Maombi matatu kama mnakumbuka siku chache zilizopita, na kila mmoja
Yale maombi tulipita nayo kwenye kisima, tuliandika maombi matatu tukapita nayo kwenye kisima, alafu nikayakusanya.
yes. Yes. Yes.
Nikamwambia ikiwa najibiwa na tiki ili tusiendelee kuomba.
Asante sana.
Aha.
Sasa yale maombi matatu,
Lakini wamesahau hao. Walishaandika wakaacha hapo, pastor wakamwachia pastor wamesahau. Si ndio hivyo? Shida nini? Si pastor anayo maombi. Hata ukijibu umesahau. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa maombi yangu matatu, ombi langu la kwanza ilikuwa ni kumjua Kristo Yesu zaidi.
Amen. Ombi jema.
Namshukuru Mungu sana, nimepiga hatua toka siku ile, siwezi kulinganisha na nilivyokuwa nyuma.
Kabla hujaandika.
Yes.
Ehe.
Kabla sijaandika sikuwa hivi. Lakini toka nimeandika naona ukuaji wa kiroho umeimarika kwa kasi sana.
Amen.
Na jambo lingine la kufurahisha, kuna kijana wetu mmoja pia na madhabahu hapa anaitwa Katibu, nadhani mnafahamu. Tukiwa tunafanya shughuli hii ya maombi matatu, naye pia pale pale akatuma message, "Baba, na mimi naomba maombi yangu matatu hayo." Yuko Marekani lakini yuko madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa naye na maombi matatu. Sasa ombi lake moja kati ya matatu limejibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Shangilieni Bwana kwa makofi.
Naomba nisome ombi lake la tatu lilofanikiwa. Kwa hiyo bado mawili, lakini naamini katika Kristo Yesu na
Aha. Yote yatajibiwa. Na kwa maombi uliyoandika pale kwenye karatasi, sio kama ulikumbuka kuyatolea sadaka. Kama siku hiyo na sadaka, yatolee sadaka. Haleluya. Yatajibiwa. Tulipita nayo kwenye kisima. Aha.
Ombi lake lililojibiwa, aliandika maombi matatu, lakini kuna moja alisema, "I need to receive athletic scholarship."
Aha.
Hiyo athletic scholarship tayari amekwisha pokea.
Na scholarship, hebu watafasirie scholarship ni nini?
Athletic scholarship ni scholarship ya michezo. Unacheza chuoni lakini kimataifa.
Yes.
Lakini kuna fedha zinakuja nyingi juu yako kwa ajili ya kulipa ratiba zako zote za chuo.
Haleluya.
Kwa hiyo amekwisha pata.
Hiyo scholarship ilitoka.
Yes, hii tayari imeshapata.
Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Mungu anafanya vitu vikubwa. Sio nawaambia andikeni vitu vikubwa. Mwingine alikuwa anaandika baskeli. Mungu unamuomba baskeli. Omba magari, omba magorofa. Omba. Hey, haleluya.
Kwa
Hamjui Mungu wa mahali hapa.
hiyo Mungu wa madhabahu hii, yule kijana yuko nje, yuko mbali, lakini wengi mnafahamu nilikuwa madhabahuni hapa.